Siku moja kulikuwa na bata mmoja ambaye alikuwa katika matembezi yake, lakini katika matembezi yake akaja akakutana na mayai mawili yakiwa yamejitenga sehemu fulani. Yule bata akagundua kwamba yale mayai hayana muda mrefu na anahitaji kuatamiwa. Basi yule bata kwa roho nzuri aliyokuwa nayo akachukua yale mayai akachanganya na mayai yake. Baada ya muda fulani akayaangua yale mayai. Kwa hiyo alivyoangua yale mayai, vifaranga vilivyoanza kukua vikagundua kuna vifaranga viwili viko tofauti navyo. Kwa mara nyingi sana, kwa ule utofauti wao, wale vifaranga wengine wakawa wanawacheka wale, kwamba nyinyi hamko sawa na sisi. Wanawacheka kama watu ambao wako tofauti, kama vifaranga ambao viko tofauti. Wale vifaranga wengine wawili wakawa wanajisikia vibaya sana, na mara nyingi wakawa wanatumia muda wao kujitenga kwa wenzao. Baada ya siku kwenda, siku moja kukawa na yangayanga wanapita juu angani. Yangayanga wawili waliangalia chini na kugundua kuna kitu ambacho wanafanana nacho kiko pale chini. Wale yangayanga wakashuka pale chini, wakaenda hadi kwenye lile kundi la bata na kuwaona wale bata wawili sasa ambao tayari wameshakuwa, ambao wako tofauti na wale wengine. Wakawafuata wakawaambia, nyinyi ni wenzetu sisi, nyinyi ni yangayanga, nyinyi sio kama hawa wengine bata. Wale bata wengine wakawa wanacheka sana, kiwashangaa wale wengine wakiambiwa kwamba wale wako sawa na wao, wakawa wanacheka sana. Wale bata wale amini yangayanga wakawajibu wale yangayanga wakubwa kwamba hapana, sisi hatuko sawa na nyinyi, sisi tuko sawa na hawa, na yule mnayemwona pale ni mama yetu, ndio ambaye ametuangua sisi. Basi wale yangayanga siku ya kwanza walijaribu kumconvince ikashindikana, wakapaa wakaondoka. Lakini bahati nzuri siku ya pili wale yangayanga wakapita tena kwenye lile anga na kuangalia chini na kugundua kuwaona tena wale yangayanga wenzao ambao wako kwenye kundi la bata. Hawakukata tamaa, wakashuka tena kujaribu kuwa convince kwamba wao ni wenzao. Wakamwambia, nyinyi ni wenzetu, angalieni hata miguu yenu ilivyo tofauti na hawa, lakini zaidi nyinyi mnaweza kupaa, hawa hawawezi kupaa. Wale yangayanga wengine wawili sasa wakakataa, wakasema hapana, sisi ni bata, hatuwezi kupaa. Na wale bata wengine sasa waliposikia kwamba hao wameambiwa wanaweza kupaa, ndio wakazidi kuwacheka kwamba eti na wao wanaweza kupaa. Wale yangayanga siku hiyo wakachukua initiative ya kujaribu kupaa. Wakajaribu kupaa wakashindwa, jaribu kupaa wakashindwa, wakaanguka. Basi wale yangayanga wengine wakakata tamaa siku hiyo, wakafly away, wakaondoka. Lakini bahati nzuri tena siku ya tatu wale yangayanga wakapita tena kwenye lile anga na kuwakuta wale bata chini. Wale yangayanga wakakata tamaa, wakashuka tena chini kuambia wale ni wenzao. Wakajaribu kuwa convince tena kwamba nyinyi ni wenzetu na mnaweza kupaa. Lakini siku hiyo wale bata walivyoambiwa wanaweza kupaa, wakajaribu kupaa. Na walivyopaa wakagundua kwamba kuna ka distance fulani wanaruka tofauti na wale bata wengine. Lakini mwisho wa siku bado wakakataa kwamba wale sio wenzao. Basi ile siku nayo ikapita. Lakini kwa kuwa walikuwa wamejaribu kupaa na kuhisi kwamba wanaweza kupaa, basi ile siku walivyoondoka wale yangayanga wengine wakajaribu kujaribu kuweza kupaa. Basi wakagundua kwamba kuna kitu cha tofauti ndani yao ambao wale bata wengine hawana. Lakini kila walipojaribu kupaa walikuwa wanaanguka, na wale bata wengine walikuwa wanawacheka sana kwamba nyinyi hamwezi kupaa, nyinyi ni bata kama sisi tu, nyinyi ni nani mweze kupaa? Basi siku ya mwisho ama ya nne, wale yangayanga walipokuja kupita wakawakuta tena wale bata pale chini na yangayanga wenzao, wakashuka, hawakukata tamaa, wakamwambia nyinyi ni wenzetu sisi, mnaweza kupaa, aminini kwamba mnaweza kupaa na mtapaa. Basi wale bata amini wale yangayanga wakajaribu sasa kujitutumua na kuweza kupaa, na kweli wakaweza kupaa na wakaondoka na wale yangayanga wengine. Hii inakufundisha nini? Kwenye maisha inawezekana kabisa unashindwa kutoka hapo ulipo kwa sababu umezungukwa na bata, umezungukwa na watu ambao hawaamini kwamba wewe Unaweza kutoka hapo kwenda sehemu nyingine. Pengine una kipaji, unataka utoke hapo ulipo kwenda sehemu nyingine. Pengine kuna biashara ambayo unaamini sasa hivi unaweza kuifanya, lakini ukiwaambia wale wengine ambao wanakuzunguka, inaweza kuwa ni ndugu zako wa karibu kabisa, wanakataa kwamba wewe huwezi kuruka, huwezi kwenda kufanya hiyo biashara. Sasa nini cha muhimu? Cha muhimu ni kukubali kwamba unaweza, kuwa na mtazamo chanya juu ya uwezo wako, na kuhakikishia unaweza ukapaa na ukafika sehemu ambazo hujawahi kufika. Sikiza kitu kimoja, kuna msemo unasema "Winners do and losers talk." Stop talking now, just get up and do it. Thank you.